Mtazamaji wa Wasafi Media Heavyweight, kama kawaida nipo katika tuzo za wanamichezo kitaifa, na hapa ne mshindi wa tuzo ya bondia bora wa kiume Tanzania, bondia namba 1 kati ya mabondia 70 katika uzito wa Super Fedha, bondia namba 66 kati ya mabondia 1670 na ndani ya dunia, Ibrahim Class Mgenda. Mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Bwana, tuzo kwanza tumeipokeaje? Maana na mimi inanihusu.
Tumepokea kwa furaha sana. Ikiwa na wanangu wa Tabata, wanangu wa Saranga, kabisa tuzo ni ya kwenu, na wanangu wa Ilala na vile vile kwa Master Kinyogoli Gym Foundation kwamba tuzo hii ni ya kwenu, bila nyinyi kisingewezekana chochote, kwa sababu dua zenu, washabiki zangu wa Tanzania kwa ujumla ndio mmesababisha yote. Yeah.
Kiwasilia hili ni deni kwa taifa, wanatamani Watanzania wapenzi wa masumbwi wakuone ukifanya zaidi hapa. Inakupa chachu kwa kiwango gani?
Hii kwamba inaniambia kwamba nizidi kufanya mazoezi, kwamba nilipofikia sasa hivi sio kwamba nibweteke, hapana, kwa sababu nimefanya vizuri na nimeonekana hata katika taifa ni bondia bora. Kwa hiyo inabidi nizidi kufanya mazoezi ili mradi niwezidi kuwa bora hata mwaka 2023.
Mapambano mawili ya kimataifa, unashinda kwa KO, tuzo inakuja, nini kinafuata kwa Ibrahim Class?
Akinachofuata sasa hivi kwamba tarehe 5 mwezi wa 5 kuna mechi ambayo nacheza tuko Bongo Plaza ambayo nisha sign tayari. Kwa hiyo mashabiki zangu naambia tu kwamba mwanze kuchanga changa vibubu vijae. Kwa hiyo sisi kwa siku kiingilio hauna. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe uzima, tutakutana tarehe 5 mwezi wa 5 Bongo Plaza.
Anayeuvagaa moto wako ni Mtanzania ama kutoka nje ya Tanzania?
Huyo ni Mtanzania ambao nilikuwa nishamaliza wote, lakini yeye kajitokeza kwamba yeye ana uwezo wa kunipiga. Kwa hiyo ngoja ajaribu tuone kwamba anaweza akapita kwa katika maji. Yeah.
Ni bondia namba 1 Tanzania. Inakupa mtihani kupambana na Mtanzania mwenzako, ukiona kwamba namba yako pengine anaweza kainyang'anya ama kaishusha kutokana na yeye akipata ushindi dhidi yako?
Uzuri napenda kusema bwana, mimi kisha sign nimesign kukupiga, sija sign kupigwa. Kwa hiyo bwana mpaka nimesign unajua nishakuangalia afu nijua nakupiga. Kwa hiyo yani mimi kwangu mimi haina kona kona, kwa sababu labda ya Mungu mengi, tuombe Mungu, kwa sababu naombaga Mungu na nafanya vizuri, na naomba Mungu nafanya mazoezi kwa nia ya kushinda, sio nia ya kupigwa.
Sawa, boxing sasa hivi kwa mtazamo wako inaenda wapi? Tuzo zishaanza kuja, mnatangaza taifa.
Tunashukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri sasa hivi toka alivyoingia Mama Samia, kwa hiyo mambo yanazidi kubadilika kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru pia rais yetu na pia serikali yetu kwa ujumla ya Tanzania kwamba imeruhusu mchezo wa ngumi unaenda vizuri na michezo yote kwa ujumla. Kama unaona leo hapa tushazoea tuzo tunaga bwana napata wasanii wa Bongo Flava, wa Bongo Movie. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa hadi kwa michezo yote. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kushangaza, ni kitu cha kufurahi kwamba michezo sasa hivi michezo yote inaangaliwa. Kwa hiyo michezo yote ni sawa. Kwa hiyo tuzidi kupambana na michezo, waliokata tamaa nao warudi kabisa, warudi kwenye michezo. Kwa hiyo michezo iendelee kwamba kuna mafanikio, kuna tuzo kama hivi, tunafurahi kujivunia kwa hilo.
Sawa, boxing ni mchezo namba 2 Tanzania kwa mvuto, lakini pia kufanya vizuri nje na ndani ya Tanzania. Unakubaliana na mimi? Kuna surprise umekutana hapo. Ulikuwa unafahamu mchezo wa kabadi?
Hapana, nilikuwa siujue. Mpaka nimeshangaa, nilikuwa nikaugugo nikauona pale, lakini nilikuwa siujue.
Sasa umeelewa mchezo wa kabadi?
Nimeuelewa vizuri.
Asante sana bwana Ibrahim Class.
Pamoja.